Ulama wanapoyahesabu maneno aliyoyasema Bi Khadija huwa wanaisema ile hadithi ya Bwana Mtume katika aliyosimulia Imamu Tabrani kutoka kwa Abi Umama radhiyallahu ta'ala anhu, anasema sanai'ul ma'ruf taqi masari'a as-su, sanai'ul ma'ruf taqi masari'a as-su, yani matendo ya mema. Sanai'ul ma'ruf yani sun'ul ma'ruf, mtu kufanya mazuri mazuri, mema mema, nzuri nzuri, amali zako zikawa tabia nzuri nzuri ulizokuwa nazo, haya matokeo yake nini? Sema taqi ni kinga, ni ngao ya masari asu, ya vifo vibaya au ya matatizo. Kwa maana kwamba mtu yoyote mwenye kufanya mazuri mazuri hatokufa kifo kibaya, hatofedheheka. Mtu yoyote mwenye kuyafanya mazuri ni ngao, ni kinga. Na mazuri ni yepi? Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atau az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Mazuri ni yepi? Kullu ma'rufin sadaqa. Katika hadithi Bwana Mtume anasema hakuna kitu kikubwa kama sadaka. Na anasema wasadaqatu tudfi'u ghadaba rabb, na kawaida ya sadaka inazima hasira za Allah. Lakini pia sadaka Mtume ametuhusia akasema, dawu mardakum bisadaqa, yani wagonjwa wenu watibuni kwa sadaka. Mtu kama ana mgonjwa nyumbani kwake haponi, anaona amemaliza hospitali na madaktari, hebu atoe sadaka kwa nia ya kutakarab kwa Allah na Mwenyezi Mungu amponye mgonjwa wake. Mtume anasema dawu mardakum bisadaqa, sadaka inafanya mambo mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza habari ya sadaka akataka kutuhakikishia kwamba sadaka sio pesa peke yake, zile amali na matendo mema mazuri mazuri yale pia ni sadaka. Akasema kullu ma'rufin sadaqa, kila wema ni sadaka. Kwa hiyo wewe ukitoa sadaka umetoa sadaka. Kama huna sema maneno mazuri, walkalimatu tayyiba sadaqa, hata neno zuri ni sadaka. Kama huna neno la kusema, Mtume alisema tabassumuka inda wajhi akhika sadaqa, hata ukitabasamu mbele ya ndugu yako umetoa sadaka. Kwa hiyo sadaka ni vitu vizuri vizuri vingi, ukikusanya mengi mema katika mambo ya maaruf, ndio unaambiwa sanai'ul ma'rufi taqi masari'a su, utendaji wa mazuri mazuri mengi ni kinga ya vifo vibaya au mwisho mbaya. Ndio maana Bibi Khadija akastambit. Alimjuaje Mtume? Anamjua Mtume, alikuwa anafanya kazi ya Bibi Khadija. Na ukitaka kumjua mtu afanye kazi kwako, iwe wewe ni mfanyakazi wako yule au mtumishi wako au mnasafiri naye pamoja au unafanya naye biashara, utamjua. Umar ibn Khattab alikuwa akimuuliza mtu ambaye amekuja kwa ushahidi kwamba huyu ni mwenzangu namjua, alikuwa anamuuliza vipi unamjua? Anta jaruhu alladhi ya'rifu madkhalahu wa makhraja, wewe ni jirani yake ambaye anajua anapoingia na anapotoka. Hal sahibtahu fi safar, ushawahi kusafiri naye? Hal amaltahu fi al-bay'i washira, umefanya naye biashara? Kwa sababu hizi ni ngazi za kumjua mtu. Mtu hawezi akaendelea kuficha makucha yake kwa muda mrefu. Anaweza kuact kwamba yeye ni mtu fulani, baadaye atajisahau tu, hususan yanapotokea mambo ya tajriba. Ukimkasirisha kidogo, ukimpeleka asivyotaka kidogo, ile true color yake inaanza kutokezea. Ndio maana ukitaka kujua tabia ya mtu wakati wa hasira, wakati wa kukosana. Ndio maana Shakespeare alisema bora tukosane mara nyingine ili tujue hali halisi ya tabia ya mtu ikoje. Kwa hiyo hata kukosana ni faida. Mara nyingine kuna kufichulia kukosana na mtu hakika ya mtu namna alivyo, kwa sababu wengi tuna act, wengi tunajifanya tabia zetu ni zile, lakini baada ya muda unaona. Ndio maana mtu akija kuposa mwanao Unamwona malaika, na akija pale anataka kukuonyesha kwamba yeye kama kuna watoto atawabeba, aonyeshe kwamba anapenda watoto. Kumbe hata huyo anampenda, hiyo mapenzi yana expire date. Lakini baada ya muda utaona kesi nyingi zinakuja kwamba mwanangu anapigwa, mwanangu anapewa maneno machafu machafu, mwanangu hivi, sikuamini, sikutarajia hili kutoka kwa huyu, alivyokuja kuposa ilikuwa mtu kwa sababu pale alificha zile tabia zake. Lakini huwezi kustrike katika jambo hilo kwa muda mwezi, miezi miwili, tadhharu haqiqatu akhlaqik. Na ndio maana Bibi Khadija alimjua Mtume kwa sababu alikuwa akimtuma kwenda Syria, akarudi Maka. Katika rihla tashitai wa saif, Makuraishi walikuwa wakisafiri, Mtume alikuwa anasafiri kwa ajili ya mali ya Bibi Khadija, na hilo lilimfanya Bibi Khadija kumtambua sana Bwana Mtume, tabia zake ni zipi katika mali. Na mtu katika mali hasa ndipo utakapoona ukweli wake na uongo wake. Mitihani mingi ambayo tunafeli ni katika pesa.